Namna gani ambapo mnataka kuhakikisha kwamba alama tatu mnakwenda kuzichukua kibindoni?
Kwanza sisi wanayanga wote wajue kama tunaenda kucheza mechi ngumu. Kwa sababu tunaenda kucheza mechi ngumu, Singida anahitaji nafasi ya nne. Na ukiangalia kwenye nafasi ya nne kuna watu takriban watatu wanagombea nafasi ya nne. Kuna Singida wenyewe wanagombea nafasi ya nne, kuna JKT Tanzania, kuna TRA.
Kuna JKT Tanzania, kuna TRA, lakini
Hawa wote wanagombea nafasi ya nne. Kwa hiyo tunaenda kukutana na mechi ambayo ni ngumu. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama mwana Yanga wewe na ukijua ukiomba hivi Yanga inashinda basi omba. Kama unajua wewe kalia ndimu Yanga inashinda, wewe kalia. Imani sisi tunataka nini? Kushinda.
Pengine mnazihitaji alama tatu kiukweli na kiunaga ubaga kuhakikisha kwamba mnakwenda kujisimika pale juu kileleni vizuri, ili msiweze kuterereka, kwa maana mnahitaji ubingwa sana.
Kweli ubingwa sisi tunauhitaji. Kama tutaendelea kushikana wana Yanga kama tulivyoshikana mwaka jana mechi za mwisho. Kwa sababu mwaka jana mechi za mwisho mida kama hii sisi tulikuwa tunaongoza pointi moja. Si ushaelewa? Ila hizo pointi moja mwishoni ubingwa alienda kutugea mtani.
Ubingwa
Alienda kutugea mtani. Si ushaelewa? Kwa hiyo mwaka huu tunaongoza pointi mbili na mtani ndio tushamalizana naye.
Mbili.
Si ushaelewa? Kwa hiyo kwenda kujipanga sawa na mikakati mizito kwenda kuhakikisha hizi pointi mbili hatuzidondoshi.
Zile tatu mliangusha kwa namna gani haswa nyinyi mnafikiri?
Yaani mpira una matokeo ya kushinda, kufungwa na kusuluhu. Sisi tulifungwa bila shaka yoyote.
Lawama zote mlimpa Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye ile mechi.
Kila mtu ana mtazamo wake. Ila mimi najua sio kwa Mwamnyeto. Hata mimi nina siku mbaya kazini. Hauwezi kila siku wewe ukawa siku nzuri kazini. Kwa hiyo kila mtu anaenda kuangalia mwangalizo wake. Na pili, kuna maneno moja nilitafuta siku moja ili swala uniulize. Nataka kwenda kumpa maagizo Mwamnyeto. Kama kweli aliondoka kambini. Kama kweli aliondoka kambini, basi si mvumilivu. Na pili, atambue mtu anaokusifia unavyofanya vizuri, anaokukosoa unavyofanya vibaya, basi ujue huyo mtu anakupenda. Ukimwona mtu ukifanya vibaya anakusifia, ukifanya vizuri anakusifia, huyo hakupendi. Si ushaelewa mpaka hapo?
Kuelewa vizuri. Lakini nyinyi mnaonekana kama mamluki. Siku wakati
Sio mamluki.
anachomoa goli dhidi ya Simba mlimpigia makofi.
Sio mamluki. Labda nikusimulie kitu moja. Ujue mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Mashabiki wa Simba wanapenda mchezaji, mashabiki wa Yanga wanapenda timu yao. Si ushaelewa?
Mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wanapenda mchezaji, mashabiki wa Yanga wao wanapenda timu yao. Na ndio maana mchezaji ukikosea, wao wanakuambia. Si ushaelewa? Kwa sababu mchezaji anahama kwenye timu, ila timu haihami. Timu kama kabila hauhami. Ukimwona mtu sio kama timu hii kamia timu hii, huyo basi ujue sigara kali, huko anawashwa huko anawashwa. Nakwambia Simba na Yanga ndani ya ardhi ya Tanzania kama kabila haihamishiki. Ukisikia mtu kama huku kaenda huku, huyo sigara kali, huko anawashwa huko anawashwa.
Bwana Mwindi umemuona ndugu yangu?
Mwendo gani?
Mwindi wao yule.
Mwendo wao kumuona nimemuona, maana sasa hivi naye kaingia kwenye comedy. Ndio namuona. Si nimemuona na Nkozala anafanya comedy.
Tajiri. Tajiri.
Nimemuona ndio muhindi yani ndio tajiri peke yake duniani. Tajiri yeye, comedy yeye, mchambuzi wa mpira yeye, anaodai yeye peke yake duniani. Na ndio maana na kauli yangu moja naongea. Ukiondoa Simba na India, ukimwona muhindi nchi yoyote ile kapewa timu, basi njoo nipige viboko 100.
Ukiondoa
Ukiondoa Simba na India, ukiona nchi yoyote ile au klabu yoyote wamempa muhindi timu, njoo nichape bakola. Sisi Tanzania tena wastani mashabiki wa Simba, muhindi wanamuita tajiri, ila Waarabu muhindi mfanyakazi wa ndani.
Mwindi wanamuita
Mashabiki wa Simba muhindi wanamuita tajiri, ila Waarabu muhindi mfanyakazi wa ndani anaosha vyombo. Kweli wewe fanya research, nenda Uarabuni, utaenda kuwakuta Wahindi wengi wanaosha vyombo, ila Tanzania hapa watu wa Simba wanakuambia muhindi tajiri.
ndio.
Na kuna neno moja leo nataka niweke sawa, hadi wewe nilikusikia nimekaa chini, kuna maswali unayauliza kuhusu uwanja.
Nitakuja huko, nakuja.
Ujue nilikuwa na hamu sana nikufuate, ila nikaona kuna mtu yupo kwenye kipindi chake. Nyinyi kwa nini sisi mnatudiskasi sana na GSM? Kwa sababu hili nataka niweke wazi na wachambuzi wengine ambao wanapewa hela kusudi watuvuruge sisi. Sisi hatuvurugiki.
Una ajenda tuingie kwenye hilo.
Mimi ndo nakuja huko. Kama una swali niulize.
Haya sawa.
Ndo nakuja kwenye njia hiyo.
Basi ndo nakuja. Haya njoo tu, nikupokee vizuri.
Yanga na miaka mingapi mpaka sasa hivi? Toka Yanga imeanzishwa mpaka sasa hivi 90.
Ina miaka mingi sana.
Yanga sina miaka 90.
Sawa.
Huyo tajiri aliyotokea, sawa, aseme mimi najenga uwanja ikifika miaka fulani na kugeni uwanja wenu nani?
Hakuna, haikuwahi kutokea.
Haijawahi?
Upengine ilikuwepo mipango.
Ilikuwa mipango nani?
Mbona Yusuf Manji aliweka?
Nani kama mipango? Yusuf Manji aliweka wapi?
Tarehe.
Aliweka anaongea kwenye media bila kukutana na wenyewe.
Mipango ilikuwepo ya kuitengenezea Yanga uwanja.
Hakuna mipango. Yusuf Manji mimi nipo. Sawa, kipindi cha Yusufu Mahabubu Manji mimi nipo. Sawa, Mahabubu Manji anatoka anaongea na vyombo vya habari katoka, unasema wewe anataka kutujengea sisi. Yusufu Manji yeye alikuja sio?
Kwa hiyo Hassan Bumbuli alikuwa anaongopa kipindi hiko.
Yusufu Manji yeye alikuja alisema tumkodishie timu. Sawa, kile chumba. Kile chumba cha kulala. Ila Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Kuna mema alitufanyia na mabaya alitufanyia. Ila Mwenyezi Mungu sisi tunamuomba amlaze pema peponi. Amina.
Kwa hiyo mimi tuzungumzie swala la uwanja kujengwa kwa Yanga Africa.
Ndio vizuri, ndio mimi nakotaka huko.
Yanga Africans wanakwenda kujenga uwanja. Nyinyi kwa maono yenu na mnavyotazama, tukinukuu kauli ya Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka Yanga Africans.
Rais wa mpira. Wa mpira. Wa mpira. Ukitoa rais wa Yanga, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mwenyekiti wa mashindano wa mpira wa wanaume duniani, unamkwepea wapi?
Mimi namzungumza rais wa klabu ya Yanga Africans.
Na katika manufaa ya Engineer Hersi hadi Simba akafaidika. Ila kuongea watashindwa, ila chooni wakikaa wanaongea.
Simba ananufaika kivipi?
Ewa, wamekuja vizuri. Engineer Hersi anaingia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sawa, ukitoka hatua awali upati hela. Na Engineer Hersi anapoingia tu alisema naenda kupambania hata anaotoka hatua awali apate hela. Na Engineer Hersi anapoenda mpaka sasa hivi watu wakitoka hatua awali unapata hela dola 100,000. Waulize Simba walivyotoka dola 100,000 walipata hawajapata? Bila Engineer Hersi kuongea wangepata? Kwa nini hawajafaidika? Ila wachambuzi wa Tanzania haya yote huwezi kuwasikia wanakaa kuchambua, kwa sababu wanajua wakichambua hivyo watakosa bahasha.
Watakosa?
Wachambuzi wa Tanzania huwezi kuwasikia wanachambua hilo, kwa sababu wanajua wakishachambua hilo watakosa bahasha. Na hata sasa hivi mimi nakwambia Kanjibai kagawa bahasha kusudi watuvuruge sisi kwenye swala la uchaguzi, na ndio maana unaona wanaenda kufanya mpaka comedy na Nkozala kusudi sisi hatutoke kwenye njia. She wangu sisi hata kama washuke malaika kutoka mbinguni, sisi hatubadiliki. GSM anajenga uwanja na anavyotaka yeye.
Nyinyi JSM,
Hata ashuke malaika kutoka mbinguni kwa hili hapa kwa GSM swala la uwanja, hakuna mtu atakuja kutubadilisha.
hilo ndio ambalo limezua gumzo kweli kweli. Hii 50% kwa 50. Na kuuliza swali dogo tu, tuanzie barani Ulaya. Ni tajiri gani ulishawahi kusikia?
Sio barani Ulaya, duniani wa kwanza Yanga. Unazunguka kote wapi?
Sasa ndio.